Kutokea ulipo uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, na kwa mbali linaonekana basi ambalo limebeba wachezaji wa klabu ya Simba Queens. Leo ni Kariakoo Derby ya wanawake, mchezo ni majira ya saa 10 kamili jioni. Hili ni duru la pili mara baada ya lile duru la kwanza, mechi hiyo kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Na hili ni basi ambalo ndani humo kuna wachezaji wa Simba Queens. Majira haya ya saa 8 basi hili linawasili uwanjani hapa taratibu kabisa, likiwa linaingia uwanjani. Mechi ni ya ushindani kweli kweli kati ya Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Mpaka hivi sasa Simba Queens akishikilia usukani wa ligi kuu ya wanawake, lakini pia Young Africans wako katika nafasi ya 4. Mimi ni Latifa Anafi na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo live kabisa kutokea hapa ulipo uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo umeshuhudia basi la klabu ya Simba likiwa limewasili hapa uwanjani majira haya ya saa 8 jioni. Yanga mapema kabisa wao ndio ilikuwa wa kwanza. Kama Simba akipata alama zote tatu anajiimarisha zaidi katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya wanawake, lakini pia Young Africans kama akipata alama zote tatu anajiweka kwenye nafasi ya usalama kwa sababu ana tofauti ya alama 5 na ambaye anaongoza ligi kuu. Mimi ni Latifa Anafi na tayari timu ya Mpenja TV tumeshawasili hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na hivi ndivyo hali ilivyo. Mashabiki kwa uchache sana wamejitokeza. Ikumbukwe leo ni siku ya kazi, siku ya Jumatano tarehe 22 mwaka 2023. Nikukumbushe tu Simba Queens ni wana nusu fainali hawa wa michuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakifika hatua ya nusu fainali na kuondoshwa kwa jumla ya goli 1-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia ni mabingwa watetezi wa ligi kuu kwa msimu uliopita. Kocha mkuu wa klabu ya Simba anaitwa Charles Lukula, lakini pia Simba Queens anaitwa Charles Lukula, lakini pia kocha mkuu kwa upande wa Yanga Princess anaitwa Sebastian Nkoma. Mpenja TV tukiwa mashuhuda wa kwanza tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa matukio yote kabla na baada ya mchezo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, bila kusahau Zahor matelefoni. Hawa bana wanauza simu zero original kabisa, wanapatikana pale China Plaza maeneo yale ya Kariakoo. Nenda ukajipatie simu original, achana na wa mjanja, ujanja ujanja watu wa mjini. Ukifika pale unapata simu yako original kwa muda mrefu unaitumia. Mimi naitwa Latifa Anafi, ile nyuma ya kamera ni Wilvin Trend na sisi ni Mpenja TV tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.